Alhamdulillah ala ma manaha min an-ni'am wa mana'a min an-niqam wa dafa'a min as-saqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa kama hii kurekodi klipu kama hii kumfundisha na kumwelimisha Muhammad Bachu. Muhammad Bachu alitoa video ya kumradi Sheikh Muhammad Kusoma na kumuita Sufi mpevu.
Leo nakusudia kufanya raddi dhidi ya maneno aliyozungumza Ustadh Kusoma, Sufi Khurafi, Sufi mpevu.
Na mimi nimefurahi sana Muhammad Bachu kwa kumuita Sheikh Muhammad Kusoma Sufi mpevu. Na hii inaonyesha dhahiri ya kwamba Muhammad Bachu hajui ni nini maana ya usufi. Na mimi nitachukua fursa kama hii kumfundisha Muhammad Bachu ni nini maana ya usufi kupitia katika mashehe zake watatu ambao yeye hana shaka kwao. Tukianza na Sheikh na imamu wa kwanza Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Hapa Muhammad Bachu, naomba uwe makini, manake nakufundisha ni nini maana ya usufi. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Madariju Salikin juzuu ya pili ukurasa 286 anasemaje Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anatuambia at-tasawuf, usufi, huwa al-khuluqu, nayo ni tabia. Faman zada alayka fil khuluqi, yoyote atakaye kuzidi katika tabia, fakazada alayka fi tasawuf. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anatuambia usufi ni tabia, na yoyote atakaye kushinda katika tabia amekushinda katika usufi. Na huyu huyu Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika huo huo kurasa anatuambia ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote ni tabia. Ala, kumbe usufi ni tabia. Huyo ni imamu wako wa kwanza. Twende katika imamu wako wa pili, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa, hii hapa juzuu ya 14 ukurasa 355, anatuambiaje? Faman salaka maslaka al-Imamu al-Junaidi, yoyote atakayefuata mwenendo wal Imamu al-Junaidi min ahli tasawufi wal maarifa, katika masufi wenye maarifa, kana kadihtada, atapata kuongoka, wanaja, na atapata kufuzu, wasaida, na atakuwa mtu mzuri. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anatuambia faman salaka maslaka al-Imam al-Junaidi, yoyote atakayefuata mwenendo wa al-Imam al-Junaidi min ahli tasawufi wal maarifa, katika masufi wenye maarifa, kana kadihtada, atapata mambo matatu. Kana kadihtada, atapata kuongoka, wanaja, na atapata kufuzu, wasaida, na atapata kuwa mtu mzuri. Huyo ni imamu wako wa pili. Twende kwa shekhe lako ambaye pia huna shaka kwake, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika kitabu chake Shirhu Iqtida Siratul Mustaqim ukurasa wa 31 anatuambiaje? Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen anatuambia kana al-Imamu Ahmad, alikuwa Imamu Ahmad yajlisu, akiketi, ila baadhi almutasawifa, alikuwa akiketi na baadhi ya masufi, liyulaina qalbahu, ili apate kuulainisha moyo wake. Kumbe Al-Imamu Ahmad alikuwa akienda kuketi na masufi ili kupata kuulainisha moyo wake. Na kumbe ukiketi na masufi unapata kuulainisha moyo wako, na moyo wako unapata kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo pale mshairi anasema fakam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi sakimi. Muhammad Bachu, ni wangapi wanaotia maneno dosari, kumbe ni kutokufahamu kwao. Kama wewe Muhammad Bachu ulikuwa hujui, ulikuwa ukifikiria ya kwamba ukimwita mtu sufi ni tusi kubwa, kumbe ni daraja, na kumbe usufi ni tabia. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Nukta yangu ya pili, Muhammad Bachu amemuita Sheikh Muhammad Kusoma mrongo. Sheikh Muhammad Kusoma alienda maulidi ya Abbasia na akazungumza maneno haya, msikilizeni.
Baraka za Bwana Mtume Muhammad. Haya ndiyo mambo ya mtu ambaye wataka baraka aje kwenye maulidi. Ukitaka baraka wewe toa vitu kwenye maulidi kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad. Al-Imamu Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya mujalladi wa 13 ukurasa 121. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Anasema nini bwana Al-Imamu Ibn Kathir? Ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anawasifu wenye kutoa tabaruku kwenye maulidi. Muliotoa tabaruku zenu, muliokuja kutoka mbali, wallahi mutapata baraka nyingi sana. Anamsifu Al-Imam Al-Malik Al-Muzaffar mwenye kutoa tabaruku nyingi kwenye maulidi kwamba ni mtu wa kheri. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe kheri Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu atukusanyishe ya Rabbil Alamin kama ulivyotukusanya hapa, utukusanye na Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi tukusanye na Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi familia zetu itengeze, leta mahaba kwa wanatwarika, leta umoja kwa wanatwarika, leta kheri kwa wanatwarika. Ibn Kathiri asema waliochinja kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa ajili ya kutafuta baraka, asema watu walichinja mbuzi 5,000 kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mbuzi 5,000 ndugu zangu, leo mbuzi 10 kelele. Mbuzi 5,000. Kipenzi changu mchinja ngapi wewe? 5,000 walichinjwa. Ibn Kathir ndo anayosema ndugu zangu. Je, kuku ni wangapi? Wa asharatu alafi dajaja. Kuku ni 10,000.
Sheikh Muhammad Kusoma alisema ya kwamba watu walikuwa wakimchinjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuzi 5,000 na kuku 10,000. Na Sheikh Muhammad Kusoma alimnukuu Ibn Kathiri na maneno ya Ibn Kathiri ambayo Ibn Kathiri alikuwa amemsifu Al-Malikul Mudhaffar. Sasa ilikuwa Muhammad Bachu aje aseme huyu Sheikh Muhammad Kusoma kamzulia Ibn Kathiri urongo na ushahidi huu hapa. Lakini Muhammad Bachu yeye kwa hiana yake na mbwembwe zake akaja akamficha Ibn Kathiri na kumfanya Sheikh Muhammad Kusoma kama aonekane kama mrongo. Na huyu Muhammad Bachu Kaleta kitabu, kitabu chenyewe kimemkaranga yeye mwenyewe. Lakini kwanza tunataka kwanza tudili na Ibnu Kathiri. Je, amesema ukweli haya maneno? Twende kwa Ibnu Kathiri katika kitabu chake Albidaya wa Nihaya ambacho ni hichi hapa. Al-Imam Ibnu Kathiri anatuambia katika kitabu chake Albidaya wa Nihaya, anatuambia kana al-Malikul Muzaffar, alikuwa Malikul Muzaffar ahadul ajwad, ni mmoja katika watu wa kutoa, wasadatul kubara, na mabwana wakubwa wakubwa. Lahu atharun hasana, huyu Almalikul Muzaffar alikuwa na athari nzuri. Athari ipi hiyo? Ibnu Kathiri tupate kumwelewesha huyu Muhammad Bachu. Ibnu Kathiri anatuambia kana ya'malu al-maulid sharif fi Rabiul Awwal. Huyu Almalikul Muzaffar alikuwa akisherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kila mfungo sita ukiandama. Kisha akatuambia nini Ibnu Kathiri? Wakana yahtafilu ihtifalan hailan, na alikuwa huyu Malikul Muzaffar akisherehekea, akifanya sherehe kubwa kando pale, akichinja mbuzi 5,000 na kuku 10,000. Na hakumalizia hapo Ibnu Kathiri akasema wakana maadhalika, na pamoja na hayo huyu Malikul Muzaffar alikuwa ni mtu adilan, ni mtu mwadilifu, aliman, ni mtu mwenye elimu, akilan, ni mtu mwenye akili. Ala, kumbe wanaosoma maulidi ni watu waadilifu, watu wenye elimu na watu wenye akili. Kisha Ibnu Kathiri akaendelea na kusema wakana yahdhuru indahu fil maulidi a'yanul ulamai, na walikuwa wakihudhuria katika hayo maulidi ya Malikul Muzaffar ambayo alikuwa akiyafanya ni maulamaa wakubwa, a'yanul ulamai. Muhammad Bachu, uliona lini maulamaa wakubwa wakubwa wakakubali kwenda kwa mambo ya ushirikina kama unavyodai wewe na mambo ya bid'a? Kisha hakukomea hapo, akamwombea na dua, akamwombea dua, akamwambia rahimahullah, Mungu Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyo ni Imam Ibnu Kathiri ambaye Sheikh Muhammad Kusoma amekupatia. Mimi na kuongezea Al-Imamu Dhahabi rahimahullah. Al-Imamu Dhahabi rahimahullah anatuambia katika kitabu chake Siyaru Alami Nubala ambayo ni hii hapa. Anatuambiaje? Anatuambia kana mutawadhian, alikuwa huyu Malikul Muzaffar alikuwa ni mtu mpole mnyenyekevu, khairan, ni mtu mwenye kupenda kheri, sunniyan, alikuwa akipenda, ni mtu msuni, yani alikuwa ni mtu khairan, ni mtu wa kheri, sunniyan, ni mtu msuni, si khurafi kama unavyosema wewe, si mtu wa siasa, si mtu wa bid'a kama unavyodai wewe. Al-Imamu Dhahabi anatuambia alikuwa ni mtu mutawadhian, khairan, sunniyan. Huyo ni Imamu Dhahabi. Twende katika kitabu chake ambacho Muhammad Bachu amekileta yeye mwenyewe, na hichi kitabu chenyewe yeye amefanya khiana, hakuleta jina la kitabu, ameleta ukurasa na kudai ati ni kitabu ambacho kinachopinga maulidi. Kumbe maskini mwenye hichi kitabu anahimiza kusoma maulidi. Na Muhammad Bachu hapa umefanya khiana, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa. Mbele ya Mwenyezi Mungu kesho, Muhammad Bachu utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Huyu mwenye hichi kitabu ametuhimiza tusome maulidi, na kitabu chenyewe kinaitwa Tarikhu Ihtifali bil Maulidi Nabawi. Mwenye hichi kitabu ni anaeleza tarikhi ya maulidi, si kama anavyodai Bachu ati ni kitabu kinachopinga maulidi. Haa, ni kitabu kinachoeleza tarikhi ya maulidi. Na hapo mwanzo mwanzo wa kitabu katika ukurasa wa 16, Muhammad Bachu, naomba ufungue ukurasa wa 16. Huyu aliyetunga hiki kitabu kwa huo mlango anasema dhikra maulidi nabi nabawi sallallahu alaihi wasallam. Mlango wa kuhimiza kusherekea kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo huyu mwenye hichi kitabu anatuambia yajibu, inapaswa, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, atahu Allahu aklan salima, ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku akili iliyotimamu, wa tabaan mustakima, na tabia iliyonyoka, an yahtafila, kusherehekea, bimaulidi, kwa mazazi ya Mtume Sayyidil Mursalina, kwa bwana mkubwa Sayyidil Mursalina, kusherehekea maulidi ya Bwana Mtume. Na hapa kwenye huu mlango na kwenye huu ukurasa tumepata pointi ya kwamba wanaosherehekea maulidi ni watu wenye akili na wenye tabia iliyonyoka. Huo ni mlango wa kwanza. Twende kwa mlango wake ambao Bachu anadai ati huo mlango unapinga maulidi. Muhammad Bachu amefanya khiana na kuyasoma maneno mengine na kuyakata maneno mengine. Muhammad Bachu maneno yale ya chini hakuyasoma yale ya mwisho. Alisema ati Al-Muizz Lidinillah ameanzisha maulidi kwa sababu ya siasa sijui nini, lakini mwisho mwisho huyu Muhammad Bachu alifanya khiana, hakumaliza maneno ya chini. Huku mwisho huyu mwenye hiki kitabu anatuambiaje? Wala hadhihi sunnatil hamidatin allati sannaha Muizz Lidinillah, na kwa hii sunna aliyoanzisha huyo Al-Muizz Lidinillah hamidatin, ni sunna nzuri. Haya maneno Muhammad Bachu aliyakata haya maneno, na Muhammad Bachu alifanya khiana, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Muhammad Bachu utaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama. Sasa Muhammad Bachu, hapa hutoki. Naomba utoe video uje useme hawa maimamu niliyokutajia, Ibn Kathiri na Imamu Dhahabi na huyu huyu imamu wako huyu shekhe lako ambacho hicho kitabu ulichotuletea, uwaite warongo, ama uje useme ilikuwa sijui kijana mdogo ndo amenifundisha, kijana changu amenifundisha. Usipofanya hivyo Muhammad Bachu, Basi wewe ndo utakuwa mrongo, wala si Sheikh Kusoma, wewe ndo utakuwa mrongo. Hii ni nukta yangu ya pili. Nukta yangu ya tatu, Muhammad Bachu anadai ya kwamba maulidi hayana baraka, maulidi ni ushirikina na bid'a na ni mambo ya siasa. Je, ni kweli maulidi hayana baraka? Twende kwa maimamu wako wakubwa ambao hawana shaka kwako. Twende kwa Imamu Sakhawi, anatuambiaje Al-Imamu Sakhawi rahimahullah katika kitabu chake At-Tibrul Masbuk? Anatuambiaje? Anatuambia ya kwamba wala zala ahlul islami, hawakuwacha wenye Uislamu. Kumbe hapa tumepata pointi ya kwamba wanaosherehekea maulidi ni Waislamu. Kisha akaendelea, yahtafiluna bishahri maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, hawakuwacha wenye Uislamu kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayamaluna alwalaima, na wanafanya mlo hiyo, wanafanya walaima, wanafanya mlo, wanapika, wanachinja. Wayatasaddaquna bianwai sadaqati, na wanatoa sadaka, kila aina ya sadaka. Wayatanuna bikiraati maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, na wanashindana kufanya maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanatafuta nini hawa? Wanatafuta nini? Wanatoa sadaka. Wanatafuta nini? Imam Sakhawi rahimahullah wanatafuta nini? Wayadhharu alayhim min barakatihi, Muhammad Bachu, min barakatihi, si min baraka, min barakatihi, baraka tele. Kullu fadhlin amin, tena na fadhila wanapata. Huyu ni Imamu Sakhawi anatuambia hayo maneno, na bado kuna maimamu wawili walionukuu haya haya maneno. Imamu wa pili ni Al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Qastallani katika kitabu chake Al-Mawahibul Laduniya, na Al-Imam Az-Zarqani anatuambia haya haya maneno ambayo Imamu Sakhawi kayataja katika kitabu chake At-Tibrul Masbuk. Ndo pale Muhammad Bachu tunakuambia rudi ukasome tena na usituneneshe mayufuma, usituneneshe. Ndo pale maulidini tuna kasida twasema, rudi ukasome tena Riyadhi ya Umadina, tena ukasome sana Bachu wewe uko nyuma. Na ni kweli uko nyuma, manake maneno haya yako wazi, lakini ni khiana zako hutaki kusema ukweli. Hii ni nukta yangu ya tatu. Baada ya kukusomesha na kukupatia ushahidi wa vitabu, nataka kukupatia nasaha mimi kama kijana chako. Sheikh Muhammad Bachu, rudi ukasome. Hiyo ndo nasaha yangu ya kwanza, rudi ukasome. Elimu ni bahari na elimu nusu ni udhia. Elimu ina harufu tatu, ina ain, lam na mim. Ain ni pale mtu ana hamu, ana action, ana hamu ataka kupata elimu kwa mwanachuoni. Akishafika kwa ain, akisha Pata elimu robo kilo. Akishapata elimu wa robo kilo, amefika kwa stage ya lam ambayo ni lawama, ndio pale mtu anasimama kwa mimbar, bid'a shirk, haifai maulidi, bid'a shirk. Kama wewe Muhammad Bachu, fika kwa mim ambayo ni mutamakin, kama masufi walivyokuwa wamefika kwenye mim mutamakin, wamejaa elimu kwenye kichwa. Fika kwenye mim mutamakin. Hiyo ni nasaha yangu ya kwanza. Nasaha yangu ya pili, Sheikh Muhammad Bachu, hivi hujui ya kwamba kuwatukana maulamaa ni makosa na nyama za ulamaa zina sumu? Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani anasema luhumul ulamai masmuma, nyama za maulamaa ni sumu. Manshamaa maridha, yoyote atakayenusa atakuwa mgonjwa. Wamanzakaha matat, na yoyote atakayeonja atakufa. Wewe Muhammad Bachu umekula mpaka mfupa. Kwa sababu ya nini nasema haya? Kwa sababu wewe unawatukana maulamaa na unawakosoa maulamaa, unawaita maulamaa waongo, huu ni mwongo sijui nini. Wacha kuwaita maulamaa warongo na maulamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alulamau warathatul anbiya, maulamaa ni warisi wa mitume. Hivi kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kutupeleka kwa maulamaa ambao ni watu warongo kama unavyodai wewe Muhammad Bachu? Salala. Hiyo ni nasaha yangu ya pili. Nasaha yangu ya tatu, kuna mambo mingi ya kupingwa. Kuna mambo mingi ya kupingwa kwenye huu ulimwengu tuliokuwa, kuna mambo mingi sana ya kupingwa. Wewe huyaoni hayo yote, umekazana maulidi, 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 maulidi. Muhammad Bachu, maulidi kabla hujazaliwa yalikuweko, na umezaliwa bado yako, na utakufa bado yatakuwa mpaka kiyama kisimame. Hivi na hivi, Muhammad Bachu, hujui ya kwamba wa kwanza aliyekasirika kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume ni Ibilisi? Al-Imam Ibn Kathir ule ule mwamba anatuambia anna Iblisa ranna rannatan adhima indama wulida nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Ibilisi alipiga kelele na kugaragara ile siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa. Sasa Muhammad Bachu, ule anayekasirika watu kusherehekea maulidi ya Bwana Mtume, huyo yuamfuata nani? Hayo majibu utayajibu mwenyewe. Hiyo nasaha yangu ya tatu. Ka hapa ndugu zangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.